Mwezi hunu wa Shaaban ni mwezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana kufanya kufunga. Yani hakuna mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga zaidi baada ya Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Na sababu ni mbili alizozielezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipoulizwa, kwa nini wewe ya Rasulullah wafunga sana katika Shaaban? Akasema, dhaka shahrun yaghfulu fihi nnas, ni mwezi watu wengi huusahau baina Rajab wa Ramadhan. Manake mwezi kama hunu uko katikati baina ya Rajab ni mwezi wa kufunga na Ramadhani ni mwezi wa kufunga, watu wakausahau huu mwezi wa Shaaban. Kisha akaeleza kwamba mwezi kama hunu ni mwezi amali za waja zainuliwa katika kila mwaka kwenye mwezi wa Shaaban. Sisi kikaida wafanyibiashara wanakufunga biashara ya wiki, wanakufunga biashara ya mwezi, wanakufunga biashara ya mwaka. Mwezi, wiki mwanzo takuangalia hesabu wiki hii biashara tumefanya vipi, kisha kuangalia mwezi huu na mwezi ule tofauti ni vipi, alafu mwaka huu na mwaka huu. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana amal kufunga, amali kunyanyuliwa kila siku, yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun bin nahar, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna wiki. Wiki ni kila Alhamisi amali hunyanyuliwa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga Jumatatu akasema, dhaka yaumun wulidtu fihi, mimi nasherehekea kuzaliwa siku hiyo. Ndo maana yake. Ungeikumbuka siku kama huifurahikii. Akaulizwa Alhamisi, akasema na hiyo Alhamisi ni siku tu'radu al-a'mal ila Allah, amali hunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, napenda na mimi amali yangu ikinyanyuliwa inyanyuliwe na mimi nimefunga. Na Shaaban ndio kwa mwaka mzima zile amali tulizofanya za mwaka mzima ndio huinuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, na mimi napenda amali zangu zinyanyuliwe katika mwezi kama hunu na mimi nikiwa nimefunga. Hii inamaanisha tunatakiwa tukithirishe, wale ambao kwamba watakuwa na nafasi wakithirishe kufunga katika mwezi wa Shaaban. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga mpaka na Aisha asema Mtume alikifunga mpaka tukasema hatokula tena, na alikila mpaka tukasema hatofunga tena. Na hapa nataka niwatanabahishe nukta. Kuna hadithi imepokewa haifai kufunga Jumamosi peke yake, na kuna hadithi imepokea haifai kufunga Ijumaa peke yake, lakini wengi hawaifahamu hii hadithi. Haifai kufunga Ijumaa kama Ijumaa peke yake. Tufahamiane, mimi naweza kufunga Ijumaa peke yake, lakini sikufunga kwa ajili ya Ijumaa. Mimi nadaiwa, sawa, nadaiwa siku moja, mwenyewe nikaamua nitailipa lini? Ijumaa. Je, sifai? La, yafaa. Isiyofaa ni kufunga sunna Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa tena peke yake. Isofaa ni kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi peke yake. Hili ndio tumekatazwa. Lakini mimi nitaka kufunga Ijumaa kwa ajili ya Shaabani, funga. Nitaka kufunga Ijumaa kwa ajili ya Rajab, funga, kwa sababu katika miezi minne hii ni mitakatifu. Siku yoyote waweza kufunga kwa ajili katika miezi minne mitakatifu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab, siku yoyote katika hizi. Mtume swalla sallam alisema sum min alhurum watruk, funga siku utakao na acha siku utakao. Kwa hiyo isofani kufunga Ijumaa kama Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa tena ikawa peke yake. Isofani kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi tena peke yake.
Lakini wanawake wadaiwa siku zao, hana siku ya mapumziko ila Jumamosi, ifungie, haina tatizo. Basi Jumamosi basi peke yake tosha, kunani kumlazimisha?